Lakini wakati atakupea kile kitu kimoja,
But when the Lord will give you that one thing, it will not just be one thing.
hakitakuya kimoja tu. Hana alikuwa naomba mtoto,
Hannah was asking for one child.
Mungu akamupa watoto.
The Lord gave him children.
Amena.
Mungu aliomba mtoto, Hana aliomba mtoto, Mungu akampa watoto.
Gave her. Hannah prayed for one son. The Lord gave her son.
Alizaa Samueli
He gave birth to Samuel.
na akaendelea kuzaa, akazaa mabinti, akazaa vijana.
And he continued. And he continued giving birth to sons.
Mungu akabadilisha wimbo,
Hey, the Lord changed the song of
Amena.
Mungu akabadilisha historia.
her. He changed the history, yes, of Hannah.
Hana hakuwa na muda ya kurevenge kwa Penina,
Bwana, Hannah did not have any pleasure to revenge towards Penina.
lakini alikuwa na muda wa kumsifu Mungu.
Let me tell you, she just sang a new song.
Amen.
Haleluya! Alikuwa na muda wa kumwabudu,
Amen. She had a time with a new song
wa kumwambia Yesu, umejibu maombi.
to tell the Lord, you've answered me.
Nataka nimalizie na hili neno niko nasema.
Let me tell you one thing I'm sorry.
Kuna watu maybe ulikuwa umekata tamaa,
There are people you had given up in your life.
unajisikia unaanza kuisha nguvu,
Maybe you feel like I'm losing strength.
unaangalia unabeba unabii katika maisha yako.
You feel, yes, you are carrying prophecy in your life.
Mungu huwa hakujibu unapoomba.
Let me tell you, God does not answer you when you pray.
Si kwamba Mungu anakusikia unapokuja hapo unapiga magoti unasema ame, unasema Mungu hapo amenisikia.
Yes, He has heard you, but He will answer.
Sikia nikwambie, Isaya 65:24.
Let me tell you.
Isaya 65:24. Tunaendelea tu.
Tusome.
Tutasoma hapo. Isaya 65:24.
Isaiah, ushasema kwa
Isaiah.
Kwa Swahili ni nini?
Kiingereza.
Isaiah.
Isaya
Isaiah.
Isaiah 65 and verse 34, 24.
verse 24. Ndiyo kwa maana nimesema hivi.
That's the reason I'm saying.
Wakati mwingine tunaweza sema ni maombi yetu ndiye natuma Mungu anatujibu.
Sometimes we can say, let me tell you, you can think it's your prayer.
Ni kwa sababu tunaomba sana
Because we pray much.
ndiyo kwa maana Mungu anatujibu.
That the Lord, the reason why the Lord answers.
Mungu anajua haja ya moyo wako.
Let me tell you, the Lord knows the need you have in your heart.
Mungu anajua unahitaji nini.
The Lord knows what you need in your heart.
Amen.
Mungu anajua ni wakati gani atakubariki.
The Lord knows, He knows. He knows what time He will answer you.
Niko nasema hii neno ili usitoke karibu na Mungu.
Let me say this word. Don't leave God.
Amen.
Yeye ndiye iko na wakati sahihi kwa ajili yako.
Amen.
Let me tell you, the Lord has more time for you.
Isaya anasema hivi, hata kabla hamujaomba,
In the book of Isaiah, the Bible says, let me tell you, even before you call me, even before you kneel down,
hata kabla hujapiga magoti, Mungu anakuwa alishasikia maombi yako,
the Lord has already heard what you're speaking.
Amena.
anakuwa alishajua unahitaji nini,
He knows what you need.
anakuwa anajua.
The Lord knows.
Lakini Mungu yu karibu sana
Let me tell you, the Lord is so near.
kwa wale wanaomtafuta kwa haki.
For the people seek Him in truth and in spirit.
Maombi yako Mungu ameshaisikia,
Your prayer,
Amen.
the Lord has heard,
Amen.
lakini atakujibu kwa wakati wake.
but He will answer you at the right time of His season.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Utajiuliza, pastor, nitajuaje wakati wa Mungu?
When will I know this is God's time?
Nitaelewa je
How will I understand is the God's time?
kazi ya Roho Mtakatifu?
The work of the Holy Spirit.
Yesu anaambia mitume, ule Roho wa kweli atakapokuja atawaelewesha kila kitu nilichowaambia.
The Lord is telling the disciples, when the Spirit of truth shall have come, He is going to lead you into all things I've taught you.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Atawaelewesha kila kitu
He's going to reveal to you everything.
Mungu anachotaka kwetu katika maombi yetu.
What the Lord needs from us in our prayer.
Jambo la kwanza ambalo tuwe nalitanguliza,
The first thing He wants us to say,
Mungu nataka nikujue zaidi.
hey, Lord, That I may know you.
Nataka nikujue zaidi.
That I may know you.
Kitu ambacho tunatanguliza, nataka niwe tajiri wa kwanza Afrika.
The thing we begin to say, I want to be the first rich man in Africa.
Nataka niwe tajiri wa kwanza dunia mzima.
I want to be the last rich man in Africa.
Ukitaka kumjua sana Mungu, atajifunua kwako, na akijifunua kwako utajua anataka nini katika maisha yako.
If you want to know God more, the Lord will reveal himself to you. And when reveal himself to you, you shall know what God wants in your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Utajua kweli na kweli itakuweka huru.
You shall know the truth, and the truth shall set you free.
Wakati unaposhika hili neno,
The moment you take hold of this word,
hautahitaji kutangatanga,
you not need to move again.
lakini utajua kusema Mungu hayuko mbali na mimi, yuko hapa karibu.
You shall know how to say, the Lord is not far from me. He's right with me.
Simama kwa miguu yako.
Can you stand up?
Yuko.